Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipindi hiki tu alichoingia Mheshimiwa Rais Samia, nimeshadondoshewa upande tu wa barabara bilioni 3.4. Ni maajabu, toka nimezaliwa sijawahi kuona. Ukichungulia nyuma ya mlima huu unaona hii vumbi ni greda mheshimiwa, zinapishana, inaenda huku, ina mchanga, ina mawe. Niwaambie watu wa Geita, msilale njaa tena. Chukua baskeli yako, teleza kwenda kule, kachukue mazao yako kule. Nimesahau kidogo, samahani. Eva, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa nyuma hapa nimemwona MD wa GGM na rais. Unajua zamani tulikuwa maadui sana hawa, mimi watu nilikuwa siwakubali, lakini hata wao sasa hivi. Hebu simama bwana Shayo, njoo hapa. Njoo bwana. Nilikuwa napiga kelele sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa na vumbi ya hatari. Huyu Shayo alikuwa havai suti hapa Geita, alikuwa anavaa jinsi. Mzee, unajionaje sasa hivi umepasa? Simama mwenyewe. Kwa hiyo tukileta proposal ya kubadilisha mji wa Geita, naomba tushirikiane. Asante sana, Mungu awabariki.
Tunakushukuru zaidi na tunashukuru serikali kwa namna ambavyo tumeendelea kupewa ushirikiano katika sekta ya madini kuhakikisha sekta hii inakuwa siku hadi siku, lakini pia katika utekelezaji wa sheria mpya zilizorekebishwa mwaka 2017, hasa zile zinazohusu ushiriki wa wazawa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba pia nishukuru kwa niaba ya kampuni na viongozi wenzangu kwenye kampuni kwa serikali kutambua mchango wetu kama vinara na kampuni ya uwajibikaji katika sekta hii, hasa mwaka jana wakati wa kongamano la uwekezaji katika madini kule Dar es Salaam, ambapo GGM ilitambuliwa kama kampuni iliyofanya vizuri kuliko makampuni yote kwenye sekta ya madini kwa mwaka 2019 2020 kwenye maeneo ya uwezeshaji wa wazawa, uwekezaji kwenye jamii, ulipaji wa kodi, mazingira na usalama eneo la kazi na maeneo mengine, na hivyo kuibuka mshindi wa jumla. Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda pia kukushirikisha wewe na viongozi wengine wa serikali kwamba kampuni ya GGM inaona fahari kuendelea kupata fursa ya kushirikiana na serikali katika kuwekeza kwenye miradi ya kimkakati ya maendeleo. Katika kipindi cha miaka 3 tu iliyopita, kati ya 2017 18 mpaka 19 20, kampuni ya GGM tumewekeza kwenye jamii zaidi ya shilingi bilioni 30 za Kitanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baadhi ya miradi tuliyotekeleza katika kipindi hicho ni ujenzi wa masoko kama soko la dhahabu hapa Geita mjini, soko jipya katika mji wa Katoro na soko la Katuni. Na pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumesaidia pia kwenye ujenzi wa barabara kadhaa za lami, lakini pia kwenye ujenzi wa kituo hiki kwenye eneo hili la maonyesho ambapo tumetumia zaidi ya shilingi milioni 800 za Kitanzania kwenye ujenzi na kuandaa eneo hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme pia katika sekta ya elimu tumefanikiwa kusaidiana na serikali kukamilisha shule mbili katika halmashauri ya Geita, yani Geita vijijini, shule ya Bugando na Kamena ambazo zote zimefanikiwa kuchukua watoto wa kidato cha sita katika msimu huu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia tumechangia kwenye ujenzi wa vituo vinne vya afya vya Kakubilo, Katoro, Muganza na Kasota na zahanati saba na kukamilisha zahanati 14 ambazo zote zinafanya kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshiriki pia kwenye ujenzi wa madarasa kukamilisha maboma 700 ndani ya wilaya hii ya Geita ndani ya miaka mitatu na kukamilisha shule 15. Tumejenga shule 15 mpya, lakini pia tumekamilisha madarasa, tumejenga madarasa 40. Tunaamini kwamba miundombinu hii inaenda kuinua uchumi na maendeleo ya mkoa wetu wa Geita. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme pia tumeshirikiana na serikali kwenye miradi ya kipato na katika kipindi hiki tumesaidiana kwenye kuanzisha miradi miwili mikubwa ya kilimo, mradi wa mpunga na mradi wa alizeti, na kuweka viwanda vya kuongeza thamani, na kufikia sasa miradi hiyo inafikia kaya zaidi ya 300 na kutoa ajira kwa zaidi ya watu 1750. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme pia kampuni yetu kwa kiasi kikubwa imeajiri Watanzania na tuna wafanyakazi zaidi ya 5,000 pamoja na wale ambao wako kwa wakandarasi wetu, na katika hao asilimia 98 ni Watanzania, asilimia 83 ya management yetu ni Watanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme pia kushirikiana na Baraza la Taifa la Uwezeshaji lililoko chini ya ofisi yako, tuna programu endelevu ya kujenga uwezo wa wafanyabiashara wa Geita mahususi ili waweze kushiriki katika Kushindana na wafanyabiashara wengine kuchukua fursa zilizoko mgodini. Nafurahi kusema tumeona mafanikio kwenye eneo hilo na baadhi ya wafanyabiashara wa Geita wameshinda kandarasi muhimu zikiwemo kubwa kama ya usafirishaji wa mafuta, na tutaendelea kufanya hivyo kwa kipindi chote ambacho tuko hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia niseme kwamba kampuni ya GGM mwaka huu tumeendelea kuwa wadhamini wakubwa wa mashindano wa maonyesho haya, sababu tunaamini yanaleta fursa ya watu kuonyesha wanachoweza kufanya, lakini pia watu kukutana na watu mbalimbali waweze kupata mitaji na kadhalika.
Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna baadhi ya changamoto ambazo tunazo kwenye sekta yetu ya uchimbaji wa madini. Cha kwanza kabisa, masoko ni kitu kizuri kama unavyoona kimeleta mapinduzi makubwa, lakini shida ambayo tunayo bado ni swala la mikopo. Tunajaribu kuzungumza na mabenki baadhi, lakini tunaomba hebu wafanye kwa vitendo. Tunaomba wafanye kwa vitendo, kwa maana sasa waanze kukopesha. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia bado tuna teknolojia duni ya uchimbaji kama ulivyoona kwenye banda letu pale, bado wachimbaji wengi wanatumia sururu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na vifaa, lakini pia tuwe na mikopo. Tulikuwa na ruzuku miaka iliyopita, lakini ruzuku ile ikaondolewa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tungeomba ile ruzuku irudi kwa ajili iwe ije kama vifaa, hata kama haitakuja kama keshi. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia tuna lazima tupongeze serikali, imetutengea maeneo kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Kwa kweli swala la maeneo naweza nikasema kwamba lazima tumpongeze waziri na wizara kwamba wanafanya kazi nzuri sana, na tunaomba pia yaendelee kutengewa maeneo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia tunaomba kwamba walau tu serikali kwa maksudi kabisa iweze kutuunganisha na mataifa mengine ambayo tunaweza tukashirikiana nao katika kuchimbua madini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuhakikishie kwenye sekta yetu ya madini, haki ya Mungu nakwambia, serikali ikiwekeza fedha tutatengeneza matajiri ambao hujawahi kuona, na tunaweza tukasema madini kwanza. Tukisema madini kwanza inawezekana, lakini haya madini yaweze kuleta faida na matokeo chanya, ni lazima mabenki yakubali kukopesha ili tuweze kuchimbua haya madini, lakini pia serikali iweze kuwekeza fedha ambazo zinaweza zikasaidia kuchimbua yale madini na baadaye tuweze kusema madini kwanza. Na nikwambie tu kwamba kwa nini niseme madini kwanza, kwa sababu na ukichimba madini unaweza ukanunua chochote, lakini huwezi kuuza chochote ukanunua madini. Kwa hiyo niombe serikali yetu tukufu, nikuombe Waziri Mkuu, tunamwamini sana Mama Samia Suluhu Hassan, na nitumie jukwaa hili kumshukuru Mheshimiwa Rais kwamba hata mwaka jana kwenye proposal ya kuongeza kodi tuliongezewa kama asilimia 4, lakini tulipokutana na kamati ya bajeti ya Bunge, tukakutana na kamati ya nishati na madini, kwa kweli waliliona hili kwamba hakuna sababu yoyote ya kuongeza kodi, bali tuendelee kuona namna bora ya kuongeza walipa kodi zaidi na kulipa mrabaha zaidi, na kuhakikishia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukiweka vizuri engo hii, mwisho wa siku tunaweza tukawa na wachimbaji wa bora wa Tanzania, tukawa na wachimbaji bora wakati ambao ni wa Tanzania, na hata mwisho wa siku na sisi tukapata mtu mweusi ambaye ana capacity ya GGM, Barrick na makampuni mengine.
Sasa wachimbaji wadogo, imarisheni mifumo yenu. Mheshimiwa Bina, imarisha chama chako na wanachama wako. Tumesikia hapa ukisisitiza mikopo. Haya mabenki tumezungumza nayo na tunaamini watafanya kama ambavyo tumekubaliana, na kuanzia sasa naamini kuanzia kesho watapatikana kwa simu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Madini ametoa ushauri kwa serikali, na ushauri huu umeenda pia kwa taasisi za fedha kwamba kwa wachimbaji wadogo wanaokwenda kukopa kwa ajili ya kununua vifaa, pale anaposema nataka kununua vifaa, ni vyema mkaona utaratibu wa kuagizia vifaa vyenyewe kuliko kuwapa fedha. Sasa haya ni maamuzi ya mchimbaji, lakini pia mtaangalia urahisi wa hiyo taasisi ya fedha wa au kutoa vifaa au kutoa fedha. Sasa tukiwapa jukumu nyewe la kufuatilia vifaa Uarabuni huko na maeneo mengine, benki inaweza kuwa labda sio shughuli yenu, lakini mtatoa miongozo mizuri Na ushauri wa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge, niseme tumeuzingatia na tutaangalia namna mzuri ya kutekeleza. Kwa Mheshimiwa Bina, nakusihi tuendelee kuimarisha umoja wa wachimbaji wadogo nchini ili pia tuendelee kuwasiliana na serikali vizuri, sababu nia ya serikali kupitia maagizo ya rais wetu ni bayana na ni mazuri na yana manufaa makubwa kwa wachimbaji wadogo. Ndugu washiriki, serikali imeendelea kuweka mikakati ya kuimarisha taasisi zake, hususan Taasisi ya Jiolojia Tanzania na Shirika la Madini la Taifa STAMICO, ili taasisi hizo ziweze kutoa huduma bora na nafuu kwa wachimbaji wadogo, ikiwa ni pamoja na uchorongaji wa miamba ili kujua uwepo wa wingi wa mashapo. Hatua hiyo itasaidia wachimbaji wadogo kuendesha shughuli zao kwa tija na kwa uhakika zaidi ili kutoa mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi. Kwenu nyie taasisi za fedha, hapa leo mnahamasisha kukopa na mnawapa mpaka anwani zenu, lakini baada ya maonyesho hampokei simu. Wale waandishi walikuwa wanasema, niliwasikiza vizuri sana kwenye redio moja, nisahau kuishika jina, si ni hapa hapa Geita au ni ya wapi ile? Waandishi wawili, kulikuwa na mwanaume na msichana na mwanaume, yaani mwanaume mvulana na msichana, wanajadili kwamba mabenki yanahamasisha kweli pale kwenye maonyesho, na wanatoa na business card, wanatoa na ma email, lakini baada ya maonyesho haya ukiwapigia simu hawapatikani kabisa. Sasa mabenki mbadilishe tabia hiyo. Baada ya maonyesho leo, kesho mkipigwa simu na wajasiriamali wadogo, pokeeni simu zao. Hiyo ndio message yangu ya leo kwenu. Lengo la serikali kuwakaribisha mabenki na kuwahamasisha wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati na wakubwa ni kuwawezesha kupata mitaji ya kuachana na teknolojia niliyoiona pale, wanunue mashine, wachuje kutoka kwenye udongo kupitia mashine, badala ya kuwaza gunia alafu unamwaga maji yote sinapotea huko. Mheshimiwa Bina anasema inabaki baki kwenye gunia, inayobaki ni kidogo ukilinganisha na ile ambayo utakuwa kuipata. Kwa mabenki na taasisi za fedha, toeni fedha sasa, ili mradi mko hapa mmewahakikishia wachimbaji wadogo kwamba mtakopesha. Kesho baada ya hapa mkipigiwa simu mweleze mko wapi, mnapatikana hapo, ili watu waje kuchukua mikopo wanunue mashine ili waweze kufanya shughuli za uchimbaji. Serikali imewekeza kwenye hili na inataka kuona vijana na wachimbaji wadogo wakipata manufaa kwa kuchimba na uchimbaji huo mdogo.
Afrika Mashariki.